Asante sana wababe wa kivita. Basi wana ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia. Huko duniani mambo ni wolo yaye, kama anavyosema mtu ndugu yetu mmoja huko Kenya. Huko duniani mambo ni wolo yaye. Mambo ni wolo yaye, namaanisha kwamba mambo ni magumu. Mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Basi utakumbuka katika historia, kwa wale ambao wamesoma historia vizuri, namaanisha kwa wale ambao basi walibahatika kufundishwa na mwalimu wa historia mzuri, kwa sababu sio kila mwalimu wa historia anafahamu historia. Kuna wengine ni palasu palasu, na ndio hawa ambao wanajaribu wanaharibu historia ya mtu mweusi, kwa sababu ukikumbuka vile vile katika historia, kipindi ambapo vita baridi vimeanza, vita baridi vilianza punde tu baada ya kuisha kwa kile ambacho wazungu walikiita vita vya pili vya dunia. Yani vita vyao wao wamang'anyuane huko, wao wamalizane, wauane, wanaita vita vya pili vya dunia. Kwa sababu ukiangalia pia hata vita vya Urusi na Ukraine, Urusi na Marekani, wamejitahidi sana wazungu kufanya mgogoro wa Marekani na Urusi kuwa mgogoro wa dunia nzima. Ndivyo jinsi walivyo. Ndivyo jinsi walivyo. Wanapenda sana mambo yao ya dunia nzima. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Yaani mnapigana nyie kivyenu vyenu huko, mnamalizana wenyewe huko, mwisho wa siku mnalazimisha kwamba Afrika nzima yote iwe ni part of the problem. Na ndivyo jinsi walivyo, wanapenda sana kufanya their problem to be our problems. Yani our problems their problems. Kwamba matatizo yao wao ni ya dunia nzima. Mwaka 1962 kipindi cha vita baridi, basi tulishuhudia mvutano mkubwa sana. Wanasema, wanaita Cold War, vita baridi, the war of tension, the war of competition, which means big countries such as USA and USSR were in the tension. Walikuwa wanashindana katika kila kitu, competition. Sasa kipindi hicho basi mwaka 1962 tulishuhudia kile ambacho wanahistoria wengi, wachambuzi na wadavuzi wa mambo wanasema kwamba ni kipindi ambacho dunia ilikuwa iko mashakani. Dunia ilikuwa iko mashakani, ilikuwa ni punde tu. Yaani punde punde, yani kidogo sana kwenda mwana kwenda, dunia ingeingia kwenye vita vya nyuklia. Punde tu. Yani Marekani ni mchokonozi. Marekani hajaanza leo kumuinda ama kumsakama Vladimir Putin. Marekani hajaanza leo kumuinda ama kuisakama Urusi. Ameanza miaka zaidi ya 100 iliyopita. Urusi amekuwa taifa kubwa lenye uchumi mkubwa duniani mwaka 1917. Ndo dunia ikashuhudia kwa mara ya kwanza taifa la kijamaa, taifa la Kisovieti limeanzishwa. Umoja wa Kisovieti huu USSR ulijadiliwa mwaka 1918, ukaja ukaanzishwa mwaka 1922 chini ya kiongozi kumbukwa, kiongozi ambaye anakumbukwa mno, kiongozi anayependwa mno. Tunamzungumzia hapa sio mwingine Vladimir Ilyich Ulyanov Lenin. Ndo muasisi wa Urusi ya leo, muasisi wa Urusi ya sasa hivi. Huyu ndo aliyesimamia uanzishwaji ama uundaji wa shirikisho la Urusi alimaarufu kama USSR mwaka 1922. Sasa Marekani hakupenda kabisa ujio wa Urusi, ujio wa USSR, Marekani hakupendwa kabisa, alichafuka mno, akaanza chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu utayaweza. Chokochoko mchokonoe pweza basi ya walimwengu hutayaweza. Zikaanza vurugu, vikaanza visa, vikaanza visanga, chokochoko, kwa sababu Marekani anataka awe mwenyewe pale juu kileleni.
Hataki upinzani kabisa. Marekani anapenda awe mwenyewe pale juu kileleni, dunia nzima imsikilize yeye. Wewe ni nani? Wewe ni nani kwamba dunia nzima ikusikilize wewe? Wewe ni Mungu, wewe ni nani? Kwa sababu tajiri kuliko wote duniani ni Mwenyezi Mungu pekee, Muumba, Munu Hungu, Amen Ra ama Mpelifyosa. Nasema ya kwamba mtajiri mkubwa kuliko wote ni Mwenyezi Mungu pekee, ama Munu Hungu ama Amen Ra ama alimaarufu kama Mpelifyosa ama mwenye vyote. Sasa Marekani anataka dunia nzima imsikilize yeye. Haiwezekani, haiwezekani hata sikata kidogo. Mwaka 1962 tulishuhudia Urusi akipeleka makombola ya masafa marefu, akipeleka nyuklia hapo nchini Cuba mwaka 1962. Urusi alipeleka makombola ya masafa marefu ama alipeleka ICBM. ICBM manake ni kwamba ni Intercontinental Ballistic Missiles. Ni makombora yenye uwezo wa hali ya juu wa kubeba vichwa vya nyuklia, yenye uwezo wa kushambulia mahala popote pale duniani, wenye uwezo wa kushambulia mahala popote pale duniani. Intercontinental Ballistic Missiles ni makombora ambayo Urusi alipeleka hapo nchini Cuba. Lengo kubwa ni kulinda Cuba isivamiwe na manyang'ao. Ndio lengo kubwa. Lengo kubwa ni kulinda Cuba isivamiwe na manyang'ao. Lengo kubwa la pili ni kupima nguvu ya Marekani, kumtest, je, Marekani anajiweza? Je, how powerful America is? How powerful USA was kipindi hicho, kwa sababu lengo kubwa la Urusi kupeleka nuclear, kuinstall nuclear pale Cuba ilikuwa ni kumjaribu na kupima pumzi ya Marekani. Na nuclear hiyo ilikuwa imeelekezewa, ilikuwa imetarget miji mitano mikubwa ya Marekani ilikuwa inalipuliwa, kwa akapeleka pale. Lengo la pili ni kumlinda Fidel Castro, Raul Castro, Cristina Castro na taifa lao, kuwalinda viongozi wa Cuba. Namzungumza Fidel Castro, Raul Castro na Cristina Castro na wengine wengi kwa nyakati hizo, kuilinda Cuba na raia yake. Lakini swala lingine pia kwa ni kusambaza ujamaa kusini mwa Amerika, to spread the communism ideology in the Atlantic region, kote huko kusambaza ujamaa huko kusini mwa Amerika. Na kingine pia kwa issue ya Cold War, wanashindana nani ambaye ana nguvu kuliko mtu mwingine, nani ambaye ana nguvu kuliko mtu mwingine. Lengo lingine kubwa la Urusi kupeleka missiles pale Cuba 1962 ilikuwa ni kumzuia Marekani asije akavamia Cuba, lakini pia vile vile ilikuwa ni kulipa kisasi ama kumjibu Marekani ambaye yeye mwenyewe Marekani alikuwa amefanya installation of deadly weapons hapo Uturuki. Marekani ndio alikuwa wa kwanza kupeleka makombora haya Uturuki miaka hiyo. Urusi akajibu mapigo na yeye kwa kupeleka makombora nchini Cuba. Marekani yeye ameweka makombora pale Uturuki ili ashambulie Moscow. Urusi amepeleka makombora pale nchini Cuba ashambulie Washington na miji mingine miaka hiyo. Kwa sio leo wala jana. Sasa taarifa wanasema historia ina tabia ya kujirudia. Sifa ya kwanza ya historia ya tabia ya kujirudia, na historia huwa haidanganyi hata kidogo. Ukiweka uongo wako utajulikana tu. Sasa tarehe 20 ngapi leo wanazengo wakulungwa? Leo tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2023, siku zina yoyoma, ni kwamba rais wa Urusi mfua vyuma huyu, jasusi wa zamani wa KGB, msomi na kiboko ya mamba msomi na kiboko ya mamba, Ametangaza rasmi ya kwamba amepeleka nyuklia nchini Belarus. Sema nao mtaa pili. Dawa ya Marekani ni jeuri, dawa ya wazungu ni jeuri, dawa ya wanyonyaji, wauaji, wabakaji wakubwa ni jeuri. Sasa Urusi amepeleka, sema nao mtaa pili, amepeleka mtakuja amepeleka AKA mtakuja tu, mtake msake mtakuja tu, hapa ni nyumbani. Kapeleka nyuklia. Nafahamu ya kwamba nyuklia is among of the very or the most deadly weapons that have never been experienced before. Nuclear ni mass destructive weapons. Yani ikipigwa dakika 20 10 ni nyingi. Dakika 20 10 ni nyingi. Ni hatari mno. Na mtakumbuka hotuba, baadhi ya kauli aliyotoa nani anaitwa yule Dmitry Medvedev, alisema kwamba mjinga yoyote atakayethubutu kumkamata Vladimir Putin atapigwa na nyuklia. Sasa habari wanayo tayari huko Belarus. Huko Belarus mjamaa akapeleka nyuklia, itakuwa iko pale Belarus. Na usahau pia nyuklia nyingine iko pale Stalingrad. Iko pale Stalingrad, iko pale bonge ya nyuklia nyingine pale. Zote hizi zimeelekezewa Ulaya. Wakili yetu mwe wanayo. Wakili yetu mwe wanayo. Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba na Vladimir Putin amesema kwamba sio bahati mbaya na sio mpya, na mimi sio wa kwanza kusambaza makombora ya nyuklia, sio wa kwanza mimi. Umeona, amesema sio mimi sio wa kwanza kusambaza makombora mabomu ya nyuklia Ulaya, mimi sio, kwa sababu Marekani mwenyewe amejaza manyuklia Ulaya nzima. Marekani mwenyewe amejaza nyuklia Ulaya nzima, sio Uingereza, sio Ujerumani, sio Ufaransa, sio wapi. Marekani mwenyewe amejaza nyuklia Ulaya nzima. Kwa akasema sijavunja Putin, sijavunja sheria yoyote ile, nimepeleka nyuklia Belarus, kama ambavyo Marekani amekuwa akisambaza nyuklia Ulaya. Na sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba Marekani, Uingereza mwaka 2018 19 walisaini mkataba unaitwa AUKUS. Mkataba wa AUKUS ni mkataba wa kuunda zana za kivita, mabomu ya nyuklia nchini Australia, AUKUS. Kwa hiyo amesema mimi sio wa kwanza kufanya hivyo. Kwa maana ni kwamba tupo katika ulimwengu wa vita. Wamelikoroga wenyewe, wamemchukua Putin, uchumi umeyumba, hali ni mbaya, kasogezea nyuklia, vita vinaendelea. Sasa nani ambaye ni mbabe wa dunia? Vladimir Putin ni mbabe wa dunia. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo zipo, ni mwendelezo tu. Niko nawaambia wanafunzi wangu ya kwamba First World War was just a continuation of which was so-called Berlin Conference ya mwaka 1884 mpaka 85. Nikasema Second World War was just a continuation of the First World War. Nikawaambia, nikasema kwamba sasa hivi Cold War ambayo take place mwaka 1975, it was just a continuation of the Second World War of 1945. Ya kwamba historia na tabia, yani tunasema kwamba history always predicting the future. Ndivyo jinsi ilivyo. Hakuna jambo jipya. Migogoro mingi sana inayoendelea sasa hivi duniani ina muda mrefu, ni ya miaka mingi, isipokuwa walishindwa kukubaliana, kuto kukubaliana. Asanteni sana kwa kurungwa. Ni mimi Mpoki Buya Ekamina Emwandagasha, na waliko wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kama uko tayari kujiunga na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, utapiga namba 0762 15 50 25. Asanteni sana.